Sasa mmekubali maisha lazima yaendelee katika ramani mbalimbali ambazo tayari mlishaanza kuzitengeneza ili mpate picha kamili, na hatimaye picha imekamilika, na picha hiyo mmeweza kuwa na pande mbili zikiweza kuonekana, kwa maana ya kwamba katika upande wa soka nazungumzia pia, si ndio? Kamera ziliweza kutengeneza picha hizo, tukapata picha ambazo hazikuwa na upendeleo wowote pia, kwa maana ya kwamba katika matokeo, maanake ni kwamba 2-2, matukio kadhaa yameibuka sana katika mchezo mkubwa kabisa ambapo ulisimamisha taifa la Tanzania pia kwa dakika 90 hivi. Lakini kabla ya mchezo wenyewe kuna mambo mengi ambayo yalizungumzwa na kufanyika pia, lakini mara baada ya mchezo tumepata stori nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kilihusika katika mchezo husika. Dakika 90 zimetengenezwa na mambo mengi sana pia. Kimzungumzia mwamuzi Jonesia Rukyaa akipewa nafasi ya kuweza kuchezesha mpambano wake. Huu ulikuwa ni mpambano wake wa tano katika ligi kuu, hasa katika watani wa jadi tangu alipopewa nafasi ya kuweza kufanya hivyo au kuaminiwa kuchezesha pambano kama hilo hapo la watani. Sawa, hilo tukio namba moja pia muhimu sana la kuweza kuzingatiwa. Wengi walizungumza kwamba pengine hakustahili, lakini pia wengine wakasema kwamba alistahili, lakini kwa sababu tu ana sifa basi ilibidi afanye hivyo. Sawa, yepo ni Spoti Kizaazaa kwenye HTM TV FM 95.3. Mimi naitwa Mbaraka Sungi, mwanamichezo. Lakini tukio lingine ambalo lilionyesha watu wengi kwamba ni tukio muhimu sana kuwepo katika hapo dabi ya Kariakoo baina ya Simba wenyeji wa mchezo dhidi ya wenzao Young Africans katika mchezo huo pia, sawa, ni mchezaji Meddie Kagere kukutwa na mwamuzi huyo huyo aliyepewa nafasi ya kukaa katikati katika mchezo huo akiwa amevaa mkufu, lakini wengi wakawa na tafsiri tofauti kwamba amevaa hirizi, mara mwingine amevaa nini, wakimuhusisha na masuala mbalimbali pia ya kishirikina, lakini ukweli ni kwamba alikuwa amevaa mkufu ama chain ile. Lakini katika mchezo kama huu unaweza kufikiri kwamba kwa nini mchezaji kama huyu hapa ambaye ana magoli 10 sasa hivi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa amehusika katika kamba mbalimbali akaweza kutungua magoli kipa mbalimbali, kwa nini alikuwa amevaa ule mkufu? Lakini utajua kabisa hii ni kwa ajili ya shinikizo la mchezo wenyewe wa dabi ya Kariakoo. Umeelewa vizuri eh? Anavaa namba 14 huku akitumikia klabu yake vizuri kabisa ya Simba. Huyu hapa ni Mnyarwanda, namzungumzia Meddie Kagere, si ndio? Licha ya uwezo wake, lakini nguvu kubwa, stamina ya kutosha ama zihi, lakini tu alikutwa na kisa hicho katika mchezo husika wa watani wa jadi ambao ulikuwa ni mzuri sana pia. Lakini ukizungumzia kwenye upande wa mashabiki ni kwamba sababu tu Simba walikuwa wenyeji wa mchezo huo, lakini walihudhuria kwa wingi sana mashabiki wake. Kwa upande wa Yanga mashabiki walikuwa wachache sana, hawakuwa wameonekana kuhudhuria sana kwa kutosha kama ambavyo Simba wamefanya hivyo. Lakini hapa utaweza kutofautisha kwamba kuna kitu ambacho kilikosekana kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, kwa maana ya kwamba walikosa kuhamasishwa kwa wingi. Lakini Simba wao tangu msemaji wao amejikita pale, amekuwa akifanya kazi moja tu, na kazi hiyo amekuwa akiipatia sana kuhakikisha kwamba washabiki pia wanachama wafuasi wa klabu ya soka ya Simba wanafika katika michezo mbalimbali ambayo timu hiyo inashiriki. Kwa upande wao waliweza sana. Kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africans ambapo mwenyekiti mhamasishaji namzungumzia Anthony Nugas, yeye ameanza kazi yake na tayari pia ameshaanza kuonesha matokeo mazuri sana kwenye kile ambacho amekiwekeza. Anasema kwamba Yanga ni brandi kubwa sana sana sana. Kwa hivyo watu wanapaswa kufika uwanjani na watu lazima waamini ya kwamba klabu hiyo inakwenda kurudisha makali yake ambayo ilikuwepo takribani misimu mingi iliyopita, kabla ya misimu miwili iliyopita kuonesha kusuasua hivi mashabiki kama vile timu yao waliitosa, lakini sasa hivi basi limerejeshwa. Upande mwingine pia kwenye Sport Kizaazaa kwenye HTM TV online ni kuhusu namna ambavyo goli lilipatikana la Meddie Kagere, ambapo alipata mkwaju wa penalty, lile pigo la penalty lilipatikana mara baada ya kuweza kuangushwa katika eneo la hatari kwenye ile penalty area ya upande wa klabu ya soka ya Yanga ama watani wao pia, si ndio? Alikuwa amebaki yeye na beki wa mwisho ama beki wa kati, namzungumzia Kelvin Patrick Yondani, wengi wanamuita Carlton. Wengi wanasema kwamba ile penalty ilikuwa na utata sana, na wakisema kwamba Meddie Kagere hakuangushwa katika eneo hilo, ila tu ni ujanja ujanja tu aliutumia. Lakini baadaye wachambuzi wa masuala ya soka, waamuzi ambao wanafuatilia zile sheria 17 za soka wakathibitisha kwamba ulikuwa ni mkwaju, licha tu hicho kiliacha kizaazaa sana kwa mashabiki pamoja na wapenzi mbalimbali wa soka duniani kote, watu ambao wanapenda kabumbu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo gumzo kamili ni kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kupatikana na ule mkufu ama ile chain, si ndio? Hili ni tukio lingine pia ambalo Kusababishia utata yeye mwenyewe. Watu waliangalia hili kwa namna nyingi sana, kwamba baadaye alibainika kwamba ana mkufu, lakini pia akaweza kusababisha pia mkojo penalty ambao ulikuwa na utata, refa akaruhusu pigo lipigwe, hatimaye pia ukapata goli la kwanza. Sawa, lakini mchezo wenyewe ulikuwa na mambo mengi sana eh. Ukiona kabisa mara baada ya Simba kuweza kupata goli la kuongoza, watu walikuwa kimya, kwa maana ya kwamba watani wao Young Africans walikuwa kimya, huku Simba wakimaliza kipindi cha kwanza kwa kupata goli moja ambalo lilipachikwa pia na Meddie Kagere, likawapeleka kwenye kipindi cha kwanza wakiwa wametulia, wakisubiri pia kufanya pengine kile ambacho mwalimu aliwawekeza kukifanya katika kipindi cha pili. Sawa, tumzungumzie kocha aliyepewa nafasi ya muda, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa. Amekuwa kiongozi wa klabu hiyo ya Yanga, amekuwa kocha, amekuwa mchezaji pia, lakini alikuwa akiongoza wachezaji wake kufanya makubwa katika mchezo huo, licha ya kwamba wachezaji ambao walikuwepo wengine ambao walichangamana na wachezaji ambao walikuwepo hawakuwa wamefanya mazoezi ya kina au ya muda mrefu sana na wachezaji wenzao ambao waliwakuta, kwa maana ya kwamba kuna wachezaji ambao walisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, lakini baadaye pia wakaweza kufika pale moja kwa moja kuruhusiwa kucheza nafasi ya kutumikia dabi ya Kariakoo ni jambo gumu sana. Mara nyingi makocha wengi huwa hawafanyi hivyo, lakini wakaweza kutoa nafasi kwa wachezaji ambao waliweza kuchukua. Lakini mtu kama Haruna Hakizimana Niyonzima, mtoto wa kule Kisenyi, alipewa nafasi, lakini yeye anafahamu pressure, anafahamu utamu, anafahamu magumu, anafahamu pilikapilika za dabi ya Kariakoo. Sio mara yake ya kwanza amecheza akiwa Yanga, lakini baadaye amecheza akiwa Simba, lakini leo amerudi kuitumikia klabu yake ambayo ilimfanya aje Tanzania kwa mara ya kwanza, klabu ya soka Yanga. Yeye alipewa tu jezi mara baada ya kuja siku moja, akaambukizwa mfumo na mbinu pia akacheza dabi ya Kariakoo kwa dakika zote 90. Kilikuwa pia ni kitim tim cha maana sana sana sana. Lakini kwenye upande wa backline ya Simba nilishuhudia pia pakocha, namzungumzia Sven Vandenbroeck akimpa nafasi pia Traore Santos katika nafasi ya backline, kwa maana ya kwamba beki wa kati, akimwacha pia Erasto Nyoni nje, tukimzoea sana pia akicheza michezo kadhaa ya nyuma. Lakini yote yote, dabi ya Kariakoo imemalizika. Mambo ambayo yametokea ni hayo sana kwenye SPORT KIZAZAA ya HTM TV. Mimi naitwa Mbaraka Sungi, pia endelea kusubscribe mara kadhaa wezavyo, rafiki yangu. Naamini ya kwamba tutakuwa tunakupa habari zote ambazo zinazunguka katika michezo na habari zote nyingine kemkem. SPORT KIZAZAA, mengi yanakuja, mengi yanachomoza pia. Hatupimi, hatupimiwi, tunapimika.